Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa uzima na afya tele na kusimama mbele ya mic na mbele ya kamera kuzungumza hivi.
Ndio.
Pili, nawashukuru sana uongozi wa Young Africans kupitia rais wangu, rais kijana, rais ambaye tunatamani aishi kama vile wanavyoishi maviongozi wa Uingereza kule Malkia, na sasa hivi ameingia mfalme, unakaa tu mpaka siku ufe, ikiwezekana iwe hivyo, au mnasemaje?
Ndio. Mfalme.
Semeni ehe.
Ehe.
Wote mnasema Hersi akae milele Yanga, ehe.
Ehe.
Mmegoma eh? Umeona bwana?
Ehe.
Kwa hiyo nashukuru sana, na kingine kikubwa ambacho naendelea kukishukuru ni namna ambavyo rais wa Yanga Hersi pamoja na ofisi nzima wanavyoendelea kututhamini, wanavyoendelea kutujali na kuendelea kuwa na sisi bega kwa bega, kwa namna ambavyo unaweza kupata kuona tuna, yani kifupi Yanga inanithamini, Yanga inanidai, sina cha kuwalipa, sijui niwalipe nini, lakini Yanga inanidai kwa namna ambavyo inanithamini.
Ndio. Ndio.
Nasema asante sana uongozi, asante sana mashabiki, asante sana wachezaji na wenyewe kwa support. Kwa hiyo niseme hivyo, na ninashukuru leo pia na mimi kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa wameandika historia ya kuona kitu kama hiki kwa mara ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Tumezoea kuona vitu kama hivi Manchester United, sio Newcastle, yale matimu makubwa huko duniani. Kiafrika Afrika na ukanda huu Afrika Mashariki, Yanga ndo tunaanza wa kwanza.
Ndio.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni historia kama vile watu walivyokuwa wanaihadithia Yanga, sijui Abedi Amani Karume mwenyewe yule baba alijenga uwanja sijui na nini na nini, wale walishuhudia, si ndivyo?
Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa na sisi tutakuwa miongoni mwa watu ambao tutahadithia huko baadaye, endapo Mwenyezi Mungu atatupa uhai. Hatuwezi kuisha wote, kuna watakaobaki watatoa historia ya hiki ambacho kimefanyika. Kwa hiyo niseme kwamba hongera uongozi wa Yanga, hongera, yani hongera kwa kila ambaye ni mwana Yanga, hongera kwake. Kwa hiyo nitoe tu hiyo shukrani kwa mapana na marefu. Tunaenda kuangalia documentary ya kwanza East Africa ya Young Africans, inaonyesha panda shuka, raha, machozi, kwa sababu paka Yanga unaiona imesimama hapo, haikuwa rahisi tu kama tiles na povu.
Ndio. Ndio.
So unajua tiles na povu?
Ya, unateleza.
Asante sana.
Ndio, hapo kwenye hizo panda shuka, kabla tujaenda kuishuhudia kisha tukakuuliza ni nyakati zipi umezifurahia, kwa sasa ni nyakati zipi ambazo una hamu, unatamani ya kwenda kuziona zimeambatanishwa kwenye documentary, japo nyakati tatu ambazo unazikumbuka kwenye msimu uliomalizika, husishe michuano yote ya ndani au matukio yote ambayo yalijiri kunako msimu uliotamatika.
Nyakati ambazo natamani sana kuziona ziwe kwa mapana na marefu ni zile nyakati ambazo timu ya Tanzania Young Africans, wenyewe wanasema klabu ya taifa, ilivyokuwa ikipeperusha bendera ya taifa na ya Yanga huko nje ya nchi katika mashindano ya shirikisho, kombe la shirikisho.
Ndio.
Kulikuwa kuna nyakati nyingi kwa sababu nataka kuziona kwa sababu zinanikumbusha vitu vingi, kwa sababu nyakati nyingi nimepata kuzishuhudia. Mimi niseme nipata bahati, nimesafiri karibu kila ilipoenda Yanga kucheza kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna hila, kuna furaha, kuna vitu vingi sana tumekutana navyo. Kwa mfano labda nikikumbuka nikiona tukio la Lubumbashi, nakumbuka kwamba Lubumbashi sisi tulipata shida ya chakula mpaka tukaamua kupitia yule Godi Yanga yule na White Mapesa na nani ndo tulikuwa nao na mwalimu Yanga. Tuliamua sisi kununua unga na ugali hotelini pale, tukaomba jiko tukapika ugali.
Kajisongea ugali. Ehe.
Hizo ni nyakati ambazo nakumbuka. Kesho yake Yanga inaenda kucheza, tukampiga Mazembe kwao. Hatukulala ile hoteli.
Eh.
Tukapata na marafiki wengineo tukaungana nao, tumekesha mpaka asubuhi, tunaenda kupanda basi tunarudi. Nyakati zingine nikiziona za kuhusiana na Lubumbashi, nakumbuka namna tulivyokuwa tunasafiri kwenye basi lile. Yaani kuna maisha ambayo unatamani hata ule wakati usiishe, yani ugande kwa namna ambavyo tulikuwa tunaishi. Ukitoka hapo twende South Africa, sijui umenielewa.
Ndio.
Haya, kutoka hapo Nigeria, kubwa nyingine ya mwisho mwisho ya Algeria, umenielewa.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi nakumbuka jina langu lilikuwa halionekani.
Kabisa.
Nikawa nishakubali sipo kwenye safari, nimekuja airport kusindikiza timu, jina likaonekana, nikaondoka vile, wewe unajua, nikaondoka vile vile.
Ndio. Nakumbuka. Ndio.
Maisha tulivyoishi Algeria, kupotea njia na nini, yani kwa kweli natamani kuona vitu vile, na pia naiombea kwa Mwenyezi Mungu timu yangu, wachezaji wawe na afya timamu, kila mtu Mungu amjalie Amjalie kutimiza kile ambacho amepanga kwenye fikra zake, kwa sababu wote Mungu akiwawezesha kutimiza vile alivyovipanga, ndio hiyo tena tunakula moyo kama kawaida.
Kabisa.
Yani sisi tunabadilishana angani tu. Yani tulikuwa kama vile watalii wa Afrika, mwezi da, mwezi Algeria, yani hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo tuiombee Yanga ifanye vizuri, sina shaka na hilo kwa niliyoyaona jana, basi kwa hiyo sina wasiwasi.
Dakota, hivi kwa najua wewe ni moja kati ya watu ambao voko imesimama kwelikweli na umekuwa ukiungurumisha kwenye kila Yanga Day, wewe unapita nao.
Oho.
Ulichokiona kwenye Simba Day unaweza ukasema kimewafunika lile balaa ambalo huwa mnaliwasha kwenye Yanga Day, ama unanyoosha mikono na kutoa credits kwa mtani kwamba safari hii amekuja vizuri?
Mi labda niseme kitu pekee ambacho mtani ameweza kutushinda ni watu peke yake. Yes, na unajua sababu zilizomfanya apate watu.
Sababu hizo usitaje, usitaje.
Kuna sababu nyingi sana, sababu zikiwa kiingilio cha kidogo sana, sababu zikiwa hila za kupitisha watu na nini, sababu ni nyingi. Na pia wanatakiwa waishukuru sana Clouds FM.
Ndio.
Nakwambia, yani katika harakati zao wale watu wakikaa waseme asante, waseme asante Mungu, afu waseme asante, asante Clouds FM au Clouds Media Group, yani katika mwisho wa mazungumzo yao au vikao vyao.
Hapo upande wa promo bila shaka.
Yes. Wenyewe
Ina maana kwenye arrangement za show nini bado huoni kama walikaribia pale?
tena hakuna eneo ambalo walifeli. Sema sasa sisi wabongo inabidi tu kama hapa mmeniuliza, si mmeniuliza niseme, lakini baadaye itatafsirika tofauti kwamba najiona najua na nini, mimi mwenyewe na mapungufu yangu.
Kabisa.
Na ukiwa na mapungufu yako sikatai na mapungufu. Sijui umenielewa? Sababu mimi sijatimia. Na mimi pia na uwezo wa kuona mapungufu ya mtu, japo sio kwamba mimi kama vile Bible ama Qur'an, yani kwamba kilichopo ndani kwangu ni cha ukweli kabisa. Sijui umenielewa?
Ndio, ndio.
Lakini mimi nimeona vitu vingi kwa experience yangu ambao nimefanya. Umeona, nikitaka kusema msinitafsiri tofauti.
Ndio.
Cha kwanza, sio kila MC anaweza kuhodhi umati wa watu. Sio, umenielewa?
Tuanzie hapo.
Sio kwamba kila MC ana uwezo wa kuhodhi umati wa watu. Sijui umenielewa? Kwa watu kama wale, mimi kuperform kwenye watu 60,000 nisha perform zaidi ya mara tatu mara nne, kwa hiyo sio tatizo. Kwa hiyo wanaweza wakasema labda yeye ka perform siku ile watu walikuwa 40,000, sisi tumepata 60 labda. Sio unajua tena utani wa jadi kuna vipingamizi.
Yaani kwa Dakota sio issue tena, yani sio jambo la
So issue nisha perform toka inaanza Mwananchi mpaka leo, na Mungu akinipa uzima nitaperform mpaka siku atakapo Yanga wenyewe atakaponiambia basi.
tosha.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo sio kila MC ana uwezo wa kuperform kwenye watu wengi. Ndio maana pia nakupa, sio kila MC anaweza akaongea issue current protocol zile za kufuata protocol. Umeniona mimi? Mimi ukiniweka kwenye jukwaa la siasa nitateseka sana. Yes. Jukwaa la siasa utanitesa kwa sababu zile protocol nini nakuwa sio
Na hujawahi kupata kazi hizo za siasa?
napata, lakini tunaungaunga mwana. Si unajua yani tunapiga ile experience. Wewe unaweza ukapewa kamera mpya leo, huwezi kumwambia mtu mimi siwezi.
Kabisa.
Sijui umenielewa?
Kabisa.
Utakoma nao hata kupiga simu kwa mwenzio kumuuliza, oya mwanangu jua limezidi, white balance naitafuta hapa sioni, tunafanyaje?
ISO.
Anaweza akakwambia mwanangu weka black pepper mbele ama vipi? Kwa hiyo hivyo.
Sasa Dakota,
Kwa hiyo zile nakuwa nafanya kwa sababu ni kazi yangu na naanza kujifunza kidogo kidogo, ama event zingine ambazo nikwambie zinanisumbua, harusi ambazo ndo nyepesi.
Kabisa. Kumuita bibi harusi.
Ukiweza tu kuwa na maneno fulani nyepesi, lakini mimi harusi kwangu ni mtihani. Ukiniuliza kwa nini sijui.
Sasa huko kuzunguka kote hapo unamzungumzia Muingereza, ugeni kutoka London.
Yes, narudi. Simsemi vibaya, narudi sasa. Kwa sababu kaka yangu mpaka anawasha mic, anajitafuta tonation hana.
Okay. Tetemeka.
Kwanza nilimsikia anataka kwenda kwa tonation ya mabarobaro, nikaona akatoka. Akataka kwenda ile ya London ile, akaona hapa sipo. Sijui umeelewa?
Nipite vipi hapo?
Mpaka muda unaisha nilikuwa sijampata.
Kwa Nataka kusema mpaka tamasha linaisha.
Yeye mpaka anamaliza
Hujamuelewa.
Si ndio kabisa.
sijampata. Yaani kuna toni kama tatu zimeingia pale.
Hakuwa peke yake lakini.
Nisikilize, twende taratibu. Si umeniuliza?
Ehe, ndio.
Kuna toni kama tatu alitoka nazo pale. Na zote ni zile kutokana kwamba kwanza hakujiandaa.
Ndio. Okay.
Cha pili, si mbobezi wa yale masuala yalokuwepo pale. Si umenielewa vizuri?
Ndio.
Ni sawa sawa na mimi hapo niwekee Mheshimiwa Rais hapa kumhoji, nikitoka hapo koti limeloa.
Tutakulaumu.
Au mnaweza pia mkanilaumu. Lakini yeye akikaa na Mheshimiwa Rais pale ni kama vile siagi na kisu.
Ndio.
Shwa. Au umeelewa?
Anapita.
Kwa hiyo hakujiandaa. Kwa hiyo siwezi kumlaumu. Hata sisi wengine tunafanyaga interviews na waheshimiwa nini, kuna kukengeuka, kuna kupotea kidogo, unakaa mwenyewe unajiangalia, mbona hao wanafanya hivi kisiasa siasa, ki current information, mbona mimi nafanya ki entertainment? Unarudi unakaa kwenye mstari, kwa sababu utaratibu wa uandishi wa habari ni lazima ulivae jambo husika. Hivi nani aliwahi kwenda msibani akafanya interview? Wewe unanihoji afu unacheka.
Sio rahisi.
Tumefundishwa chuo kwamba tunarudi darasani. Tumefundishwa chuo sehemu ya huzuni, na wewe nenda na unamhoji mtu, lakini na wewe uko down unaongelea habari ya msiba.
Huzuni.
Ukienda kumhoji mtu harusi, na wewe kuwa chakalamu kiharusi. Ama nimekosea jamani?
Sasa wewe tumalize hivi, kuelekea jambo la leo.
Hujakosea.
Kwangu nitakuwa nimetosheka.
Mwisho nimalizie.
Ehe, maliza.
Mwisho kwenye kitu kimoja ambacho ndo cha msingi.
Sana.
Unapoenda kufanya event kubwa, lazima kwanza ujitafute. Utambue kwamba mimi naenda kuongea pale, naongea kitu fulani. Sio kwamba eti kuongea kitu fulani kwamba kwa naongea ovyo, yani naongea kwa uongeaji fulani, lakini lingine kubwa, brother angebaki vile vile. Vile ambavyo anaongea na wewe kawaida, ndivyo ambavyo angefanya vile vile pale uwanjani. Kilichomtoa kutafuta milindimu ya kuenda na audience.
Ameenda kujitafutia pale.
Yani alikuwa anataka kwenda na ile vibe ya audience. Sasa akajikuta akatoka. Sababu kwanza nilikuwa namsikia kaenda kwenye zei za kina Yoyo. Kamsikia pale wewe washikaji, na nikaona katoka. Akaja akatulia, kuna wakati nikasema hapo tukaa hapa hapo, akahama na penyewe, nikaona oh bro, mbona tulia pale, angebaki yeye.
Tulia sehemu moja.
Yule ni senior mkubwa sana, sisemi kwamba hajui jamani, mnielewe.
Twende hapo sasa. Binafsi unamkubali
Tunakuelewa.
Sisi wote tunajifunza, yeye ndo tunachukua, tunaita mianguko, lahaja, utulivu. Yeye mpaka kesho kutwa bado ni mtu ambaye sisi tunataka, kama ukitaka kufanya current information, yule anabaki ni kuwa ni mtu ambaye ukitaka kujifunza vizuri basi mfate, kwa sababu yule kashiba. Ila kwa event kama zile zinahitaji watoto wa mtaa.
kabisa.
Dakota, sisi tunashukuru.
Bana, mimi nashukuru sana. Kwa hiyo maoni yangu jamani, asije akachukuliwa tofauti. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nimepata kukiona. Mimi naweza nikamwongelea yeye tu, wale wengine wote, yani wale ndio nilikuwa naona kama vile naangalia filamu ya Tom and Jerry.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.